Safi, kwema.
Poleni sana bwana.
Asante, tumeshapoa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshapoa, tuko vizuri.
Mbona mlipoa sana? Imekuwaje timu imekuja kupoteza?
Tumepoteza mchezo, lazima tupoe. Lakini haya ni matokeo ya mpira wa miguu. Kila mmoja ajue kwamba haya ni matokeo ya mpira wa miguu. Na hii ni ufunguzi wa ligi kuelekea kwenye ligi ya NBC. Hatupaswi kukata tamaa. Ndio kwanza nataka kufunga kibwebwe ili tuweze kupambana kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC. Tuna mechi na Kagera. Tunatakiwa wana Simba tukae kwa umoja, tuendelee kushirikiana ili kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri kwenye ligi ya nini? Ya NBC. Hii ni mechi ambayo imefanyaje? Imekwisha. Hakuna namna ambavyo unaweza kuibadilisha hii mechi. Tunaiacha pembezoni, tunajipanga, tunakwenda Kagera kusupport team.
Unaamini ni eneo gani ambayo Young Africans waliwazidi zaidi siku ya leo?
Mimi naamini kwamba hajatuzidi, ni matokeo tu ya mpira. Mpira matokeo. Kuna muda timu bora inaweza kukosa matokeo, timu ambayo sio bora ikapata matokeo. Mimi naamini kwamba timu bora imekwenda kukosa matokeo, timu ambayo sio bora, timu wanasiasa ndio imepata matokeo.
Unaamini ni eneo gani ambalo unatamani mwalimu aweze kulibadilisha?
Pia aje siasa.
Mimi naamini kwamba mwalimu yeye ameona, atarudi kwenye kiwanja cha mazoezi. Yale ambayo aliona kuwa mabaya atatengeneza kuwa mazuri, na yale mwalimu aliona kuwa mazuri atatengeneza kuwa mazuri zaidi.
Umekionaje kiwango cha mshambuliaji wenu Doumbia?
Kizuri sana, ni mchezaji mzuri, na kuwepo Simba si kwa bahati mbaya. Tunawapongeza viongozi wa Simba, wamesajili vizuri.
Kisugu, umesema timu ya wanasiasa imeshinda, una maana gani?
Yes. Mimi naamini wewe nenda nyumbani kakae katafakari, utajua maana kwa maana nini nimesema hivyo.
Kuna siasa imetumika kwenye mchezo,
Nimesema timu ya wanasiasa imeshinda, timu ya mpira imefungwa.
lakini siasa haijatumika kushinda leo.
Nimesema hivi, timu ya wanasiasa imeshinda.
Lakini siasa haijatumika kushinda mchezo.
Nimesema timu ya wanasiasa imeshinda.
Siasa imetumika kushinda mchezo
Timu ya wanasiasa imeshinda.
Ni eneo gani ambalo mwamuzi hakuwa sahihi katika mchezo wa leo?
Mimi nafikiri kwamba nimpongeze Arajiga leo amechezesha vizuri, sio mnafiki. Nimpongeze katika hilo, amekwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Kila mmoja ametoka pale amelizika kwa namna ambavyo mwamuzi alivyokwenda kufanya maamuzi. Tunampa hongera sana Arajiga. Mimi naamini Arajiga light kila siku angekuwa anakwenda kutafsiri sheria 17 kama hivi. Mimi naamini kama Kisugu Mikono singemuonyesha kidole. Mimi nimeridhika, amefanya vizuri, hongera yake.
na wanasiasa wameridhika.
Na ndio maana wameshinda, timu yao wanasiasa imepata matokeo.
Umeridhika na matokeo?
Siasa hivi.
Timu ya wanasiasa imeshinda.
Wewe binafsi umeridhika na matokeo?
Mimi nimekubaliana na matokeo. Kuna kuridhika na kubaliana, nimekubaliana na matokeo.
Basi inaonekana wanasiasa basi wana nguvu mpaka timu yao inashinda.
Yes, na ndio maana wanasiasa timu yao imeshinda.
Wameiandaa vizuri timu yao wanasiasa.
Nasema timu ya wanasiasa imeshinda.
Wanasiasa wameandaa vizuri timu yao.
Timu ya wanasiasa imeshinda.
Maana mpaka imeshinda si imeandaliwa vizuri?
Nimesema timu ya wanasiasa imeshinda.
Lakini haijaandaliwa vizuri.
Timu ya wanasiasa sio ya mpira wa miguu.
Nimeshajibu hilo swali, nafikiri mwandishi kunisikia vizuri, nimeshajibu, siwezi kurudia.
Basi haya, kesho safari saa ngapi?
Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda kwenye boti ya saa 4. Kwenye boti ya saa 4.
Boti ya saa 4. Pamoja.
Yes, narejea na kwenda kujipanga, naenda kuchukua mabegi yangu, naenda kumwaga mama yenu wa Manasla, nani shemeji yenu wa Manasla, naelekea Bukoba kwenda kuisupport timu zile ya Kagera Sugar kwenye ligi ya NBC.
Surprise itakuwepo.
Haya, safari hii bajeti ipo.
Yes, niko vizuri, niko sawa sawa.
Maana kuna kipindi usemaga unataka bajeti ya kusafiri.
Niko vizuri, niko vizuri, niko sawa sawa.
Kisugu,
Amka na Kisugu inalinda hiyo.
Kwenye mkutano mkuu rais wa Young Africans alisema baada ya kufanya paredi pale Jangwani mliweza kuiba kombe lao.
Siwezi kuzungumzia rais wa mtu mwingine, mimi nifikiri nazungumzia viongozi wa Simba. Kama ingekuwa viongozi wa Simba ningekuwa na uwezo mkubwa kufanyaje?
Upande wenu mna rais?
Wa kujibu. Tuna mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu.
Rais yupo wa heshima.
Yes, kumbe unajua alikuwa uliniuliza.
Na sio mimi niliuliza. Wala safari njema Kisugu.
Nawashukuru sana waandishi wa habari.